Mtazamaji, tukielekea mahakamani ni kwamba uzinduzi wa mfumo wa kielektroniki wa huduma za mahakama wiki hii ni sehemu ya mkakati wa idara ya mahakama wa kuboresha huduma na kuziba mianya ya ufisadi. Hata hivyo, kulikuwa na changamoto katika wiki ya kwanza ya utekelezaji mfumo huo, na basi mwanahabari wetu Sarafina Robi alizungumza na naibu msajili wa mahakama Elizabeth Talui kuhusu changamoto hizo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mfumo wa uwasilishaji kesi kielektroniki uliozinduliwa tarehe 1 mwezi huu katika mahakama ya upeo jijini Nairobi ni moja tu ya mageuzi yanayoendelea katika idara ya mahakama, lengo likiwa kuboresha huduma na kuziba mianya ya ufisadi. Hii ndio hali unayokumbana nayo unapoingia katika mahakama ya Milimani. Maeneo 15 ya kufanyia kazi yametengwa kwa idara ya usajili za mahakama. Ni katika chumba hiki wafanyikazi wa mahakama wanapokea na kunakili kielektroniki stakabadhi za kesi.
On this machine, then now we upload them onto the case tracking system.
Hapa tunakutana na Victor Otieno. Yeye ni msimamizi wa shughuli za mahakama. Kwa dakika chache anatueleza jinsi mfumo huo mpya unafanya kazi.
A very big file, these bulky files, which cannot be used by the other scanners that we're using down there. So we bring it to this book scanner. This scanner, you don't need to unbind the pages which have been bound together. You'll just bring it to the scanner and then you prompt.
Tulipotoka chumba cha kunakili stakabadhi kielektroniki, tulimtafuta naibu msajili wa mahakama Elizabeth Talui. Talui alisimulia jinsi safari za kutekeleza mfumo huo ilivyoanza miaka 4 iliyopita chini ya mkakati wa idara hiyo mwaka 2016.
The digitization process has been in the judiciary since the year 2012. The Honorable Chief Justice strategy, which is commonly known as sustaining judiciary transformation strategy, has a digital platform on it. So we are building all this digitization on the strategy that was launched by the Chief Justice in the year 2016.
Kwa hivyo, ni nafasi zipi mpya zinatarajiwa kutokana na mfumo huo?
Now, an SMS module that has been built into the system so that if your case is being, for instance, adjourned, or you want to tell you the progress of your case, if you have filed a suit today and the defendant has been served and has come on record, then you need to be informed that the person that you have sued has entered appearance, and we are able to give you that via an SMS platform.